Nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini na tunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua wala jua la mbingu ninamzalia matunda, na shiba na shiba rohoni kwa raha ya Mungu ni moto wa mbinguni ulemona pata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaomba watu tuweze kutulia. Naomba watu tuweze kutulia.
Yote chafu na kila maandalizi mabaya, hata anga lipate kutii kwa mamlaka yaliyo ndani mwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na familia, kisha kijiji, tunamalizia na kanisa. Karibu familia. Familia, familia, karibu. Kijiji, kijiji.
Tusikilizane kidogo. Naomba utulivu ili tusikilize kidogo hotuba kutoka kwa familia. Na kabla ya kusema au kutoa hotuba, nilipenda niwaambie ndugu zangu ambao tumeshirikiana nao kwa tatizo hili sisi wote kwa pamoja, ni kwamba usije ukatoka na moshi ukaacha mkaa wa moto hapa, ukaacha maneno halisi gisi atakavyoongeleka hapa, ukapeleka maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hotuba ya marehemu. Marehemu alifahamika kwa jina la Victor Muloko, jina maarufu Dragon. Victor Muloko alizaliwa mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 1953. Jina la marehemu. Baba wa marehemu anaitwa kwa jina la Muloko Lubangi wa kabila la Wasonge. Mama wa marehemu, jina la mama wa marehemu alifahamika kwa jina la Mwayuma Kongolo wa kabila la Wasonge. Elimu ya marehemu. Marehemu alisoma hadi kidato cha 6. Alifanya pedagogie generale. Maisha ya marehemu katika ndoa. Marehemu alioa wanawake tofauti na kuzaa jumla ya watoto 18, wa kiume 8 na wa kike 10. Marehemu alipata wajukuu 44, vitukuu 12. Magonjwa. Marehemu aliumwa kwa muda mrefu.
Na ugonjwa ambao marehemu ulikuwa anamsumbua ni ugonjwa wa kansa. Huu ugonjwa wa kansa ambapo mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2024 na saa 3 usiku ugonjwa huo uliweza kunyakua uhai wake. Marehemu ameishi duniani miaka 71. Kwa hiyo familia ya Wasonge au kwa hali nyingine tunaweza tukaita kwamba familia ya Bena Kasai, Wakasai. Sababu unaweza kusikia tu Wasonge, hapana, ni Wakasai. Familia ya Wasonge inatoa shukurani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioungana nao katika kipindi hichi cha msiba. Na nipate nafasi ya kuambia kwamba leo hii tutastiri mwili wa mzee wetu, na vile vile kama tulivyo leo hii mtaombwa kila moja siku ya ine, na sisi wote vile vile tutakuwa hapa kwa ajili ya kusambaza msiba wa mzee wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile msiba uko hapa hapa. Tukienda malaloni tutarudi ni hapa hapa, na msiba tutaanzia hapa hapa na tutaumalizia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Wechi benu miwechi longe, lakini tatola tena miwechi mbakana tole na lugha tofauti, tole na lugha mbalimbali, wale baike bembe na bashike bembe na samahani imafumile lenu la nechoi ile nile nalo shetela itani. Nimesimama hapa kama kiongozi wa kijiji hichi. Tunashukuru sana kwa wandugu zetu wote ambao tunaona hapa kuja kutusaidia hii kazi ambayo tuko nayo hapa kwa siku ya leo. Lakini tumelaumu kidogo. Kama ndugu zetu mko hapa, ninajua mtalaumu sana na mtasema mengi. Lakini tuvumiliane na tukubaliane na chochote ambacho tunachokiona kwa siku ya leo. Kama serikali tunalaumu familia kwa hichi ambacho walichokifanya. Huyu mzee wetu tunamjua kwa siku nyingi sana, anaishi katika kijiji cha JE. Kama alihamia huko siwezi nikalijua. Hapa tuko na mtoto wake kwa muda mrefu, lakini nililaumu kitu kimoja, ni kama wiki mbili waliniambia huyu mzee yuko hapa, sikuwa najua kabisa. Nimekuja kusikia siku ya leo kwamba tulikuwa na mzee hapa, mzee ametuacha, alikuwa anaishi hapa kwenye kijiji chetu cha HE. Hicho nililaumu. Kwa hiyo tunashukuru, hatutalaumu, tunalaumu lakini tuone vitu vyote ni kawaida, tuvumiliane. Ila tunaomba na tunasema tunashukuru sana kwa watu wote ambao walikuja kushirikiana, tushindikize ndugu yetu kwa pamoja. Tumshindikize kwa yoyote ambaye aliacha kazi yake kwa sababu ya kumshindikiza ndugu yetu, tunamshukuru. Pili, ninasema kuhusu zone yetu ya tatu. Kwenye kwa watu wengi ndio kwa kunasemwa tangazo. Tunatangaza kwa ajili ya kijiji ya zone yetu ya tatu kwamba kesho wanajamii wote wa kijiji wa zone ya tatu tunaalikwa kwenye zone yetu ya tatu. Kuna taarifa mbalimbali ambazo tutaenda kuzisikia huko. Kwa hiyo tunasema tusikosi kesho, mwana kijiji yoyote wa zone ya tatu tukutanane kwenye zone yetu kesho. Asante.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa kanisa, huyu mzee hatumjui, lakini kwa sababu ni kazi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kutangaza Injili. Kwa moja ni kwamba ni amri ambayo Mungu alituambia tuwe tunafanya, Lakini himizo kubwa tukiwa katika safari hii ni kama vile maandiko inasema kwamba ni heri kuenenda katika nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Hiyo ni moja, kuna kuja kutoa kama vile hali ya kuwafariji. Pia ni amri kama tulivyosema. Pia tuna encourage watu kuwahimiza ya kwamba kila mmoja ajitahidi kutafuta mlango wa kuingilia, ili kwamba isifike wakati inakuwa ni hali ya sumbufu hivi na hivi. Hapana, ukiwa na mlango sehemu hiyo ambayo unaingia, watu watajua huyo ni mtu wetu. Pia kwa wale ambao mkiwa na shida, tafadhali sisi tuko mahali pale Makerubi ED na FD, jitahidi uje mapema tupate taarifa mapema, kwa sababu injili hii tunaifanya na makanisa tofauti tofauti. So tunachukua vijana kutoka huko na huko, tunafanya nao kazi. Kwa upande wangu nitaomba kwamba Mungu wa mbinguni awafariji sana, na sisi hatuna cha kuwalipa. Ni moja tu, ni kwamba tunakuja kufanya kazi usiku na mchana kwa sababu ya amri ya Mungu, na Mungu atubariki.
Nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze Bwana,
nipanguze machozi Bwana, unauma,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze Bwana,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze Bwana,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma, nipanguze Bwana,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma,
Ototola vikaka ombe, ototola visochi ombe, mtema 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 wa bendera, mtema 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 wa bendera, nipanguze machozi,
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma,
moyo unauma,
moyo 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 unauma,
moyo moyo unauma,
moyo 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 unauma,
moyo moyo unauma.
Mwako mtumie kama vile upendavyo. Kwa Yesu Mungu wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Wakorintho wa pili 6:2. Wakorintho wa pili 6:2. Kitabu cha Wakorintho kimeandikwa na Paulo wake.
Umedanganywa na mambo mengi ya ulimwengu, umefanya mambo mengi ya anasa, umewanga vya kutosha, unakukosesha watu amani, wengine unawasafirisha kabisa kutoka katika ulimwengu huu. Unakuwa mwizi, unakuwa mtukanaji, maadili ya kimbali iko mbali na wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya wokovu ni sasa. Fahari yetu makerubi sio kwamba tuwe tunaenda kuzika kila wakati kila mtu, hapana. Eti nitajikalia hivi ninavyokaa alafu nikifa mtaita makerubi. Hiyo sio fahari yetu. Fahari yetu ni kuja kufikia ujumbe, uokoke na uingie katika ufalme wa Mungu. Na kwa sababu umeshindwa kuingia katika zebu zote hizo, njoo kwetu, tutakulea na Mungu atakupokea. Wakati wa wokovu ndo sasa. Njoo uokoke, umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja uingie katika ufalme wake, na Mungu atubariki.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika muda mzuri wa picha. Tunaanza na familia ya marehemu. Nikiwataja mnakuwa chapu kwa sababu hali ya hewa sio nzuri tena. Familia ya marehemu, picha, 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 picha. Kutoka familia ya marehemu, watoto wa kiume wa marehemu wanafuatia. Baada ya familia ya marehemu, watoto wa kiume wa marehemu. Watoto wa kiume wa marehemu. Kutoka watoto wa marehemu wa kiume, wajomba mtu.
Bayomba, bayomba.
Wajomba mtu. Wajomba mtu. Wake wote wa marehemu. Wake wote wa marehemu. Watoto wa kike wa marehemu. Wajukuu, wajukuu. Wajukuu wa marehemu. Kijiji. Kanisa, kanisa. Kijiji, kijiji.
President, mimi sinaenda namkingilia kamera. Naenda namkingilia kameraman.
Kameraman sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu watumishi tuweze kuomba.
Kwako Bwana apate kutendeka kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen.
Amina.
Maua Yesu ibajua na makala malemanga. Mawaja Yesu ibajua na makala malemanga. Maua Yesu ibajua na makala malemanga. Maua Yesu ibajua.
Kamatie juu. Vunja tu hapo hivyo.
Maua Yesu ibajua na makala malemanga.
Nanili sana maana mvua ikiwa kubwa itafika hadi kule. Achia pale. Anitapandisha.